Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inatakiwa kila siku Mungu akikupa chance, omba maombi ambayo amna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko pamoja eh?
Amen.
Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Pale katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ndipo tutakapojifunza. Na mstari tutasoma mstari ule wa 16. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inasema ni asante kwa ajili ya masaa haya ambayo unaenda kutulisha kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Jehova, siwezi mimi, ila ni wewe peke yako Bwana ambaye unatusaidia hata katika maombi, katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, kuanzia mimi na watumishi wako sote tulioko mbele zako, chakula hiki Jehova kikatuponye, kikatushibishe, kikatupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kitupe tena masafa usiku wa leo Mfalme, ili tuendelee kukuabudu na kukutumikia katika maisha yetu yote kwa utukufu na kwa heshima zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Umefika hapo eh?
Amen.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16.
Mstari wa 16. Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauji na Biblia, kuja na daftari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikose kati ya kitu labda kama hujui kusoma na kuandika.
Kimoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama uko serious na Mungu, kuna mambo ambayo utahitaji uyasome au uyaandike ujifunze baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nitasoma alafu tutasaidiana pia katika kuendelea kusoma na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea na ujumbe wa Roho Mtakatifu, lakini leo nimevuka kipengele fulani na nataka tujifunze pia kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu nikwambie kitu, kanisa bila Roho Mtakatifu, kanisa bila Roho Mtakatifu ni sawa na, tunaweza tukasema kwamba ni sawa na dini ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna maombi yanayoweza kwenda mbele za Mungu bila Roho Mtakatifu yakawa na kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama mtu hana Roho Mtakatifu, hata kama alimkubali Yesu, bado Yesu hajamkubali. Naongea kitu kigumu kidogo, lakini japo sitaangalia kwa sana, najaribu tu kuonyesha picha fulani ya kwamba kama umemkubali Yesu lakini huna Roho Mtakatifu, bado Yesu hajakukubali wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kile ambacho wewe unakikubali Yesu, unavyomkubali Yesu, lakini hujampokea Roho Mtakatifu, hujamwamini Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe hajakubali. Wacha niachane na huko, tuje sehemu nyingine. Huko tutaangalia wakati mwingine Mungu akitupa neema. Biblia inasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Ukishindana na nini? Na roho.
Na roho.
Kushindana na mwili, sorry, nitarudia kwenye mstari wa 10. Kwa sababu mwili hutamani. Napita kidogo. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi, kwa unayejua Kiswahili vizuri, ukisikia hizi maana yake ni zaidi ya moja.
Ya moja.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna mashindano kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kuna mashindano, kile ambacho unapenda kukifanya kwa ajili ya Mungu hauwezi kukifanya, lakini kile ambacho utamani kukifanya ndicho unachokifanya. Ukiangalia vizuri huko nyuma, Paulo anazungumza kwa habari ya kwamba kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, lakini kile ambacho sitaki kukifanya ndicho ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana yake mwanzoni kabisa anaanza kusema kwamba enendeni kwa nini? Kwa roho.
Kwa roho.
Kuna roho mara mbili. Wewe mwenyewe ndani yako una roho. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama mtu hajaokoka ana roho.
Ni kweli.
Unajua ile?
Ndio.
Mtu ni vitu vingapi?
Vitatu:
Nini na nini? Moja, mbili, tatu.
mwili, roho, nafsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu ana roho. Lakini tunapozungumza roho tunayozungumza hapa sio roho ya mwili ya kwako. Tunazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu.
Tifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao Jumapili, nafikiri ni Jumapili, tulipata nafasi tukajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa nafasi fulani. Lakini sasa tunapozungumza kwa habari ya kuenenda na roho, ni ya kwamba roho zetu zinaunganika na Roho Mtakatifu, tunatembea pamoja.
Pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tuenende kwa roho. Enendeni kwa nini? Kwa roho.
Kwa roho.
Unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana na ni wa pekee sana. Roho Mtakatifu akulazimishi. Ninaweza nikazungumza kwa lugha nyingine ya kikawaida au ya kisiasa. Roho Mtakatifu ni wa demokrasia. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni wa demokrasia.
Roho Mtakatifu na demokrasia.
Roho Mtakatifu ukimwambia siendi anakuambia sawa. Anakuambia twende hivi. Ukafika ukaenda ukaenda ukafika mahali ukamwambia Roho Mtakatifu ni siendi, anakuambia sawa. Hakulazimishi. Au kwa namna nyingine ni wa hiari.
Hiari yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yeye anafanya kwa hiari. Yeye cha muhimu ni mshauri. Sawa, Biblia inasema kwamba Mungu ni mshauri wa nini? Wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anakushauri.
Amen.
Anakuweza akakwambia tuko pamoja eh? Anaweza akakwambia saa 8 ya usiku. Ukasikia kabisa sauti inakwambia amka uombe. Roho Mtakatifu anazungumza. Amka ufanyeje?
Uombe.
Mwili unakwambiaje? Lakini unakumbuka jana ulikuwa shambani tangia asubuhi mpaka jioni. Si umechoka sana wewe, hata ukisikiliza hebu nyosha mkono. Unasikia kweli maumivu. Hebu nyosha na wapili. Nimechoka lo, nimeisha kabisa. Alafu mwili unakwambia unajua saa 12 kamili unatakiwa uamke uanze kufanya majukumu yako. Kwa hiyo huo ni mwili unazungumza ukishindana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anazungumza, anakuambia amka uombe. Mwili unakwambia unajua nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo vinashindana yale ambayo unataka kuyafanya mapenzi ya Mungu, unashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwili unashindana na nini? Na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapanga kesho nafunga kabisa kabisa kabisa, kesho nafunga. Ukasema hata kama iko daftari lako, kesho nafunga. Sasa kesho ikifika, kama Roho Mtakatifu ndani yako hajapanuka sawa sawa, kesho ukiamka mwili unaanza kuambia kuna shambani. Alafu wakati kuna kufunga kwingine tunajitakia, saa zingine tu unataka uweke mwili ukae vizuri, hiyo haina impact kubwa sana kwa upande wa Mungu. Lakini kuna kule kufunga, Roho Mtakatifu amekwambia kwamba funga, anajua kabisa mbele yako kuna jambo hili na lile na lile. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi, labda funga. Mwili unainuka saa hiyo unajaribu kupingana na lile wazo la Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana yake kama wewe ulitaka kufanya lile jambo ambalo lina ubora la kimungu, labda ufunge, mwili ambao unapingana na Roho Mtakatifu unainuka unaanza kuzungumza na wewe ya kwamba muda huu kuna kazi. Kwanza jana ujala vizuri. Unakuhubiria kiasi ambacho unashangaa yale mawazo ya Roho Mtakatifu. Unamwambia Roho Mtakatifu, samahani, naomba subiri hapa, nitakuja, alafu baadaye nitakuja, kuna kazi pale pale. Roho Mtakatifu anaweza akakaa pembeni. Na ndio maana Biblia inasema mtumishi pale wakati anaongea kwenye kipindi kile cha kwanza, wakati anazungumza, alikuwa anasema kwamba Biblia inasema kwamba tusimhuzunishe Roho nani?
Mtakatifu.
Au tusimzimishe. Kwa hiyo kuna mahali Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza ukamwambia nyamaza. Japo kwa kinywa chako hujamwambia nyamaza, lakini kwa matendo, kwa moyo wako umemwambia Roho Mtakatifu, hapa naomba unyamaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu leo, nataka ujaribu kuona hii picha ya kwamba Roho Mtakatifu unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu subiri hapa ufanye ya kwako, lakini ya kwako hayatakuwa na faida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nazungumza hivi nikimaanisha kwamba Roho Mtakatifu hatukai naye tu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa ajili ya matumizi muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo hata kama ninahubiri mtanisamee kwa sababu nasikia nguvu za Mungu ziko hapa.
Na hata kama mtu yani kama hata kama utakuwa tayari kuzipokea zinatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unajua Mungu akiamua kukutumia kwa lazima nakutumia.
Eh.
Eh?
Mm.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Mungu alitumia hadi punda. Punda, si unajua punda, ile punda.
Mm.
Mungu aliitumia punda Mungu akaniambia punda unafanya hili na hili na hili na hili mpaka ufika hapa. Punda ikafika mahali ilipofika, sababu malaika wa Bwana amekaa, Mungu akaniambia punda hapo uendi mahali. Punda ikapiga breki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikusudia kutumia kitu, wala hata akikusudia kutumia, hata ukikataa, Mungu anakutumia. Mwambie Yona akwambie. Ilipofika Mungu anataka kumtumia Yona, akamwambia Mungu, Yona sasa nenda Ninawi, kawaambie watu wangu neno langu. Yona akajifanya yeye ni mbishi.
Mm.
Mungu sasa Ninawi, akabishana akabishana akabishana, akaona namna gani vipi, akapanda gari. Anamdanganya Mungu. Mungu hadanganywi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachomoka kazi yake Tarshishi. Mungu akasema hii paka na hii watu watapata hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijaribu kuwa mgumu kwa Mungu, kwa sababu inawezekana maisha yangu au maisha yako pale ulipo kwenye mambo mengi uliofeli ni kwa sababu ulishindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hicho ni kitu kingine nje ya somo.
Amen.
Kwa sababu hebu fikiria tu Yona kutokukubali kwenda Ninawi, ile meli iliyokuwa imembeba kwenda Tarshishi, ile mizigo yake yote ilitupwa chini, kila kitu kikapigwa chini, ikabaki tu meli iko tupu.
Mm.
Watu kama hata nafikiri hata kama ulikuwa na kisimu kama iko nakwambia kinaweka uzito kwenye meli. Kwa hiyo tupa kwenye maji ili kwamba uzito usipungue, si ndio?
Mm.
Si ndio? Ili kwamba ndio kwa sababu watu wanazama.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasingekuwa Mungu aliwapa akili za kuongeza akili, mtumishi anasema naongezaga akili. Usingekuwa Mungu aliwapa akili za kuongezeka, wakafikiria tufanyeje sasa kanuni hapa ni kupiga kura. Wakachambua kura chap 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 chap, wakagundua aha, ni huyu jamaa. Sasa cha kufanya, pamoja na tunamtaka, pamoja na tunamhurumia kwenye maji, lakini Mungu kwa sababu alimlazimisha kumtumia, mdomo wa samaki ulikuwa wazi kufanyaje?
Mm.
Kumchukua Yona.
Kumwokoa.
Na ulipomchukua Yona, kilichoendelea ni kwamba Yona alifika kule ndani, na usifikie hapo ndugu yangu, usifikie mahali ukapiga magoti kwenye mdomo wa samaki. Mwambie mwenzako usipigie magoti tumboni mwa samaki.
Mm. Hatari.
Sio.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alifika kwenye kibano, unajua kile kibano ya mwisho.
Amen.
Ndio hii inasemaga, jana nilikuja hapa nikasikia maneno fulani, nikasikia kauchungu kamepita chwa. Nikasema watu wanajuaga Mungu tunaabudu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui kama wewe unajua Mungu unayeabudu. Mimi Mungu ninayemwabudu, nilifika kwenye kona inaitwaga hii ya mwisho hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanipa njia hizi, amua kuokoka au kufa.
Mbili.
Na nataka tu niwaambiege watu wa hapa, watu wanaoishi maeneo haya, wanaopambanaga na kazi ya Mungu. Kuna kuaga Mungu ikifikaga kwenye tumbo la samaki kupiga magoti, kuna kuwa na njia hizi,
Mbili.
Mbili.
waamue kubaki kwenye tumbo la samaki au utemwe nje uende Ninawi.
Ufe.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Kafie huko.
Waamue kuokoka au waamue kufa. Lipi rahisi?
Kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tusifikie huu. Ndio maana nikaangalia eti watu wanajaribu kushindana kazi ya Mungu. Unashindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfalme mmoja alikuwa anajidai yeye ni mjanja, akatoa viamri amri vyake, akatoa viamri amri vyake. Watu wakafikia mahali wakataka kumwabudu. Wakamwambia, wakapiga makofi, kwa kweli mfalme wewe ni kama Mungu. Biblia inasema Mungu alivyochukia alimpiga chango, alikula majani kama ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Nebukadreza.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Jesus.
Nebukadreza.
Yaani mimi sijui kwenye moyo wako unaona, lakini mimi ninachokijua nikwambia kitu. Tena ukisikia siku nyingine, ukisikia mtu anashindana na kazi ya Mungu, mwambie ndugu yangu nakuhurumia. Na wala usishindane, mwambie tu nakuhurumia. Kwa nini? Mungu halali wala asinzii. Biblia inazungumza tu pale pengine sema mtu anayepigana na kazi ya Mungu au anayepigana na mtu wa Mungu anagusa nini?
Mboni ya jicho la
Mboni ya
Mboni ya jicho
Mungu.
jicho la nani?
la.
La Mungu.
Sasa wewe unafikiri utamtoboa nije sasa hivi nikufanyie hivi, nitoboe ili hii mboni yako nitoboe hivi, utaniacha?
Haiwezekani.
Eh? Kwa haraka utanipiga kimkono changu unaemba wewe.
Haiwezekani.
Na vibao viwili vinne vitano na kuendelea.
Nakutoa wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayepigana na kazi ya Mungu anapigana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuache huko, sio somo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu cha muhimu sana, kazi yake ndani yetu, haji tu tukakaa naye tu tukastarehe tu, anakuja kwa mambo special.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza labda niende kwanza mambo special ya kwanza, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako na ukikubali kutembea naye, kwa sababu nimesema kwamba anaweza akaja akakaa akakujaza, alafu ukawa uko naye umekaa umetulia umekula pause. Lakini sasa ukitaka ufanye naye vizuri ni kufanyaje? Kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanyaje?
Tembea naye.
Bwana Yesu, kufanyaje?
Tembea naye.
Haleluya. Kwa hiyo ukitembea naye, Biblia inasema kwamba mbele yake unakuwa una matunda, unazaa matunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inazungumza katika kitabu hiki, kuna mambo mengine inataja pale faida ya mwili. Yaani ukiwa umsikilizi Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa na tabia hii hii hii. Inazungumza hapo chini ya kwamba kutakuwa kuna ulavi, uzinzi, wa nani, ibada ya sanamu, uongo, ulafi, inataja mauchafu yote yako pale.
Yeah.
Kama unakuwa utembei na nani? Na Roho Mtakatifu.
Mungu.
Maana yake ya kuenenda ni kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa akija ndani yako, akishaja, kwa sababu najua nina uhakika Mungu ni mwaminifu, atatujaza Roho Mtakatifu zote, na watakao kuja hapa Jehova akawe mwaminifu, atujaze wote.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukijaa tutembee na nani?
Amen. Na Roho Mtakatifu.
Na yeye. Na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inazungumza inasema ya kwamba pale chini anasema hivi, anasema kwenye mstari wa 22. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema kwenye mstari wa 22 hapo hapo kwenye Galatia sura ya 5. Anasema hivi, mstari wa 22. Lakini tunda la Roho.
Tunda la Roho.
Lakini
Tunda la Roho.
nikikwambia lakini tunda lako, si unaelewa maana yake? Kile ambacho umekizaa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba lakini tunda la Roho, lakini tunda la Roho ni moja, ni upendo. Mwambie mwenzako ni upendo.
Upendo,
Alafu furaha, mwambie ni furaha.
furaha,
Alafu amani, mwambie mwenzako amani.
amani,
Alafu kuna uvumilivu, mwambie mwenzako uvumilivu.
uvumilivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna utu wema, mwambie mwenzako utu wema.
Utu wema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna fadhili, mwambie mwenzako fadhili.
Fadhili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu lingine uaminifu.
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 Alafu lingine upole.
Upole.
Alafu lingine kiasi.
Kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Biblia inasema ya kwamba baada ya kiasi, Biblia inazungumza inasema ya kwamba inazungumza inasema katika mstari wa 22 wa 23 inasema juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba tukitembea na Roho Mtakatifu tukitembea naye, lakini nimesema unaweza ukampokea. Kwa sababu niwaambie kitu, kuna watu walikuwa na Roho Mtakatifu wakafanya vitu vingine. Kuna saa walimwambia, hebu Roho Mtakatifu, na kitu nimeona kingine cha muhimu, hebu naomba ukae hapa niende kwanza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana ya kwamba ni maana ya kumwacha pembeni maana yake nini? Sijui kama mtakuwa mmenielewa. Yaani kumwacha Roho Mtakatifu pembeni ukaenda peke yako maana yake nini? Kila alichokushauri umekiweka pembeni, ukaenda na akili
Kwako.
yako ya kawaida, kama hujatumia Roho Mtakatifu pia, maana yake umeenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio kutembea na Roho Mtakatifu. Lakini nataka niongeze hapo vitu. Hizo ni faida ya kwamba umeenda na Roho Mtakatifu, unatembea naye kwenye maisha yako, yuko na wewe. Na hili ni ombi langu ya kwamba Roho Mtakatifu anisaidie nitembee naye. Na ni ombi langu kwako ya kwamba Roho Mtakatifu akusaidie utembee naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitembea na Roho Mtakatifu, yani kuna mambo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Hapo nyuma tu sio sana. Ipo pale sura ya 8. Tutasoma mstari wa kwanza, tutaenda ule mwingine wa mstari wa kwanza, na tutasoma ule wa 14 na tutaenda ule mstari mwingine wa 26. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tunarukaruka, alafu tutamaliza tu chapu. Nataka tuingie kwenye maombi kwa sababu katika anga tangia jana kuna mpenyo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inazungumza nini? Kama kuna mtu ana Biblia anaweza akasoma chap chap. Warumi sura ya 8.
Tasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. 14.
Hapana, kabla hujaenda hapo.
Mhm.
Endelea mstari wa kwanza na wa pili.
Wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, imeniachia
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
huru. Amen.
Biblia inazungumza, inafika mahali inasema kwamba sasa basi, sasa hakuna hukumu ya adhabu. Mwambie mwenzako hakuna hukumu ya adhabu
Hakuna hukumu ya adhabu
juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza hapo chini, inatoa na sababu, inasema kwa sababu sheria, inasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Mwambie sheria ya Roho wa uzima
Sheria ya Roho ya uzima
imeweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ya kwamba ukiwa katika Yesu Kristo, ukiwa umempokea Roho Mtakatifu, ile sheria ya Roho Mtakatifu, unajua sheria ya Roho Mtakatifu ndio nakwambia kwamba mtumishi wangu nenda hivi, tembea hivi, ukifika pale nakwambia hapo usiende, rudi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio sheria ya Roho Mtakatifu ya kwamba unamsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tunaenda chap chap. Nafikiri hapo pata kusaidia. Kama pata kusaidia ndio maana yake nasema kwamba kama utaandika hakikisha hivi vitabu unavishika basi hata kichwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usome mwenyewe, uangalie mwenyewe. Mstari wa 14. Mtumishi naweza ukasaidia tena pale. Mstari wa 14.
14. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijui. Mimi nafurahia nikiona maneno ya Mungu yenye nguvu kama haya. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana Hebu turudie wote.
Wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Hao.
Ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najisikia fahari kama unakubali kuongozwa. Unajua mtu anayetembea, ndio maana yake nimesema kwamba ukubali kutembea na nani? Na Roho Mtakatifu. Sawa eh? Yeye ndio anayefanyaje? Anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu akikuongoza, wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Kwa Kiswahili kingine, yule asiyeongozwa na Roho Mtakatifu ni mtoto wa nani?
Ibilisi.
Hmm? Mbona mnawahurumia sana? Kwani nyewe ndio mmeandika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wewe ndio umeandika hii Biblia? Si ni Mungu mwenyewe akaandika kupitia watumishi wake.
Amen.
Sasa unamhurumia unasema washe. Sema wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote ni wa Mungu lakini wana.
Ni tofauti.
Kila mtu ni wa Mungu. Si Mungu ndo kaweka. Lakini mwana, ukisikia mama huyu ni mwanao, mtoto wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishakuwa tayari una roho wa Mungu, wewe ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka tuombe na nina shauku kweli katika ulimwengu wa roho kuomba.
Amen.
Mstari wa 26. Mstari wa 26. Hiki kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hapo.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa kuwa hatujui kuomba ifanyaje ipasavyo.
Ipasavyo.
Ukikubali kutembea na Roho Mtakatifu, ukikubali kuomba na Roho Mtakatifu, unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama watu wa Mungu hivi vitu vinaingia. Roho Mtakatifu wasaidie watu wako tuweze kuelewa neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kwa sababu Biblia inasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba. Nani anataka kusaidia kuomba? Anayetaka kusaidiwa kuomba. Kumbe wote hamko kwenye somo. Anayetaka kusaidiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani si mnasoma hili neno?
Si ndio hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kadhalika Roho naye anatufanyaje?
Tusaidia kuomba.
Kwa nini anatusaidia?
Hatujui kuomba ipasavyo.
Kwa nini anatusaidia?
Hatujui kuomba ipasavyo.
Hatujui kuomba ipasavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tutamani Roho Mtakatifu atujaze. Alafu akitujaza tutamani kutembea na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuambia ukitembea na Roho Mtakatifu sawasawa, ukimpokea Roho Mtakatifu sawasawa, mbinguni mbingu hazikupigi chenga, duniani unafaulu asilimia zote, kwa sababu ukiomba inaenda. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, so tunajaribu kubadilisha. Mimi kidogo na ndio maana yake nasema kwamba Mungu amenipa huduma ya kiwalimu. Kidogo najaribu kuangalia neno la Mungu kwa upana sana, ya kwamba tunaposema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anaweza akaomba Mungu, Mungu akaelewa kile anaomba?
Hapana, ni ngumu.
Kwa nini hawezi? Kwa sababu hana Roho Mtakatifu, na kama hana Roho Mtakatifu hawezi kuomba ifanyaje?
Pasavyo.
Ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenja hilo neno linajionyesha yenyewe, kumbe kama sina Roho Mtakatifu siwezi kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama nina Roho Mtakatifu ninaomba ipasavyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maanake Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, ni wa muhimu sana.
Amen.
Na usirizike yako kanukta kamoja tu. Mimi Jesus. Yaani ako kakipande ulikonako ni kadogo sana. Wenzetu walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu kama Filipo alienda kuhubiri mahali. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamchukua akampaisha, akajikuta yuko Arusha mjini. Unafikiri uchawi ulitokaga wapi?
Kwa Mungu.
Waliigaga. Shetani aliigiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kupaa na ungo tena, Mungu hata akupi ungo uteseke ukaga. Yaani anakubeba na malaika wenyewe.
Mm.
Wala ukanyagi ungo. Sema sasa miaka hii tumekuwa, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe. Nasoma Biblia paka vitu vingine nasemaga hivi ni kweli au ni historia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Biblia utaona Biblia inasema kwamba Filipo alienda mahali akakutana toashi mmoja, akamwambia habari za Yesu, za kitabu cha nabii. Biblia inasema chuo cha nabii Isaya wakasoma. Waliposoma kile chuo cha nabii Isaya, yule toashi akamwambia, Bwana, nimeelewa hili jambo, maji yale pale, kwa nini sibatizwe? Yesu akamwambia kwamba nani, Filipo akamwambia kwamba kama unataka kubatizwa tena tushuke. Biblia inasema kwamba wakashuka wote majini. Waliposhuka Filipo akambatiza. Alipombatiza akamaliza, akamwambia kwa heri. Wakati wanaagana agana, anaangalia hivi, Filipo huyo akapanda roketi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachokimaanisha na ninachokuonyesha ukitamani ya kwamba Roho Mtakatifu ana mambo mengi. Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba hata tukienda labda mtu amekushtaki. Si unajua watu wana mambo mengi.
Mm.
Wanaoshindana na Mungu si wengi.
Mm.
Na wanaaibikaga mwisho wao. Mtu anakupeleka mahakamani, lakini Biblia inasema wala usifikirie nitaenda kusema nini. Kama una Roho Mtakatifu unatembea naye, atakupatia ushindi wa 100%.
Amen.
Wauliza wakina Petro, Roho Mtakatifu aliwafungulia malango. Malango yale mazito. Roho Mtakatifu tena malaika anakuja, anasema amka amka amka, muda umefika. Nini? Muda umefika. Hebu twende. Akapiga hatua hatua hatua. Roho Mtakatifu ni. Wewe fikiria mageti sijui matatu na ni ya chuma, na alikuwa amepiga macheni ya kutosha mikononi na miguuni, yalianguka wa wa wa. Ogopa Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu. Mimi natamani, kama utamani shauri yako, mimi natamani aongezeke, niendelee kwa viwango vingine.
Amen.
Tusimame, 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 tuende mbele za Bwana, tusimame tuende.
Na mimi natamani.